Ndio.
Nadhani bila yeye sasa hivi mimi ni marehemu, tena marehemu mzuri tu. Yaani ningekuwa mwenyeji mbinguni.
Angekuwa mwenyeji kule.
Kwa sababu kiukweli nimeumwa. Hapa wengi tu mnanijua. Na niko hapa kwa ajili ya wageni. Yaani kwa kweli napenda kuwatia moyo wageni wote. Kiukweli mimi nilikuwa na matatizo ya bandama, nilikuwa naishiwa na damu, kila leo niko hospitalini. Nilikuwa kiukweli naumwa, yaani
Ulikuwa na matatizo ya bandama.
bandama lilikuwa limevimba.
Limevimba.
Alafu kila kitu mwilini kimefeli.
Hapo vifaa vyote kwenye mwili yani vimefeli.
Havina kazi, yaani mpaka daktari mwenyewe anakuambia ni wewe hapa. Hebu rudi tu kasubiri siku Mungu atakavyotenda.
Hakuna kutenda. Bwana anasema tutaishi.
Kwa nikaenda kwa babangu mchungaji nikamwambia, baba, wewe una uwezo wa kusababisha mimi niishi tena.
Kweli alisema hivyo.
Ila wewe ukisema mimi nife basi nitakufa. Maana kama ni waganga nimezunguka sana. Hadi nimelala na nyoka. Vipi?
Umeenda kwa waganga mpaka wakaambia ulale na nyoka.
Nimelala na nyoka, na nyoka ni mkubwa sana. Hiyo nimelala naye, lakini sikupona. Lakini leo nimekuja kwenye madhabahu.
Umelala na ulienda kwa mganga ukalala na nyoka mkubwa.
Tena kwenye shimo, hilo shimo unaingia, yani kulingana na mwili wako. Kama ni mwembamba basi shimo litabana, ila kama ni mnene shimo litatanuka kidogo ili uingie Kwenye nyoka, yani mbali, yani kama shimo likuwa hapa mpaka kule.
kwenye nyoka. Unaenda kulala naye.
Unaenda kulala naye.
Lakini ilishindikana.
Ilishindikana.
Sikia mambo haya.
Lakini nimekuja kwenye madhabahu hii kwa kweli namshukuru Mungu, maana nadhani ningekuwa bado kwetu Songea, nadhani nimekufa muda mrefu. Lakini nashukuru Mungu alionitoa Songea mpaka kuja hapa kwa babangu Jackson Geka. Kwa kweli sina cha kulipa zaidi ya kumshukuru na kumwombea kwa Mungu amzidishie maisha marefu, kwa sababu wenye matatizo tuko wengi.
Kweli.
Zidi kumuombea kwa kweli Mungu yupo hapa anatenda.
Amina.
Aliyotenda kwangu, aliyotenda kwa wengine, you never know, siku nyingine atatenda kwako.
Amina.
Kwa hiyo kwa kweli namshukuru Mungu kwa kweli nilikuwa siwezi hata kutembea, wengi wananijua. Nilikuwa mweusi yani kama radio, lakini kwa siku ya
Ngoja ngoja. Kanona hajanona. Yaani mtu aliyokuwa ananuka ananukia sasa hivi.
Wazazi wangu kwa kweli walikuwa wanaishi tu kwa matumaini. Walikuwa yani hadi wale majirani wakisikia tu hata kelele za watoto wanalialia hivi, wanasema Suzi kashafariki kule. Basi watu wanakimbilia.
Watangoja sana.
Hilo la kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kweli. Bila Mungu wa madhabahu hii kwa kweli mimi sipo kabisa kabisa. Hilo la kwanza. Na sina cha kumlipa Mungu wala babangu Jackson kwa kweli, zaidi ya maombi tu basi. La pili namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Mimi maisha yangu kwanza sikutegemeaga kama siku moja nitakuja kuwa na kiwanja. Yaani hilo kwa kweli mimi sikutegemea kabisa. Kwa sababu jinsi mapito yangu jinsi ninavyopitia ni ya kuumwa umwa mateso mateso. Kwa kweli sikutegemea. Lakini namshukuru Mungu. Nilizaaga mtoto nikiwa na miaka kama 16. Kwa hiyo yule mtoto hapa juzi akapiga simu akasema, mama, nataka nije kukununulia kiwanja.
Makofi.
Nikamwambia huna hela, unafanya kibarua cha shilingi 80,000 tu kwa mwezi. Utawezaje kununulia mimi kiwanja? Na wewe mwenyewe bado una ugonjwa. Kila mwezi unabidi ununue madawa ma insulin yana bei kubwa. Hela utapata wapi? Akasema mama, amini, tafuta kiwanja. Kwa kweli sikutafuta. Kwa sababu kwanza nilikuwa siamini kama inawezekana. Kumbe yupo Mungu kwenye hii madhabahu, yupo Mungu kwa baba yetu Jackson Geka. Kumbe imetokea ni kweli. Aliomba ruhusa siku 3, amefika hapa Jumapili moja hivi alikuwepo hapa. Kweli akasema mama, tukatafute kiwanja. Nikamwambia sasa tunaendaje sasa hivi ghafla hivi? Akasema twende tu tukapita kuhangaika. Kweli tumefika tumeitafuta tafuta maeneo ya Vikindu. Mungu mwaminifu sana kwa kweli. Nimepata kiwanja Vikindu.
Sana leo hii inalipwa mabaya, nimejitoa hata kwa nguvu zangu kutenda mema kwa watu wengi, nimejitoa hata kwa pesa zangu. Leo hii.